Hii ni Mtoro TV.
Naam. Masala tunayoingia leo, taharimu tadawi bilkhamri, uharamu wa kujifanyia dawa kwa kutumia pombe au kitu chenye kulevya. Yaani kwa maana mtu akwambia kunywa pombe bwana, dawa ya mgonjwa fulani, sio tumeelewana, tokea hiyo kwamba jipake mafuta ya nini sijui hivi, haitakiwi. Kwa hiyo maana yake kila kilichokuwa kimeharamishwa, basi maana yake ni haramu kutumia kama dawa. Utaharimu tadawi bilkhamri, uharamu wa kutumia dawa au kujifanyia dawa ya magonjwa uliyokuwa nayo kwa kutumia kilevi au pombe. Ummu Salama, an Ummi Salamata radhiyallahu anha, imepokelewa kutoka kwa Ummu Salama, Allah amwie radhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, amesimulia kutoka kwa mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake. Qala, amesema Mtume, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, lam yaj'al shifaakum, hakujalia ponyo lenu nyinyi, fima harrama alaikum, kuwa ni katika kile alichokuharamishieni nyinyi. Kwanza kile alichokiharamisha Allah, basi maana yake msifanye kuwa ndiyo dawa kwenu. Kuna bwana mmoja sio akanambia, sasa shekhe, inakuwaje? Tunasoma katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Iraniyina wale ambao walikuwa wamepatwa na magonjwa kama vile magonjwa fulani ya kuharisha, wengine yani wanatoka toka mapele na kadhalika. Mtume akawaambia wanywe maziwa na mikojo ya ngamia. Sasa tunaambiwa mikojo ni haramu, ni najisi. Kwa nini Mtume aliwaambia wale wanywe mikojo ya ngamia? Nikamwambia kisheria, mnyama yoyote aliye halali kuliwa, basi mkojo wake ni halali, na Mtume asingeweza kwa yeye mwenyewe kakataza, alafu awaambie wale watu wanywe mikojo ya ngamia, maana yake ni halali mkojo wa ngamia. Na aliwaambia wanywe mkojo wa ngamia ni dawa kwao, na wanywe maziwa. Kwa hiyo ni tofauti na mkojo wako nini mwanadamu, kwamba ukawa ndio mkojo wako ni dawa. Hapana, ni najisi, utakiwi. Ama mkojo wa ngamia, ng'ombe, mbuzi sio najisi, na ndio maana Mtume aliwataka wale watu wanywe mkojo wa ngamia, ni dawa kwao. Si tumeelewana vizuri? Naam. Kwa hivyo Mtume anasema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, lam yaj'al shifaakum, hakufanya nyinyi ponyo lenu, fima harrama alaikum, kuwa ni katika vile alivyoviharamisha Allah kwenu nyinyi. Kwa maana kila alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, basi maana yake usijifanyie kuwa ndiyo dawa. Sasa hapo hapa naingia ya ndio mkojo wa nguruwe, mafuta ya nguruwe, sijui ni dawa, sijui kizaazaa gani, vyote hivyo ni haramu. Lakini utakuja wakati mwingine utasema, lakini kwenye Qur'ani mbona tumeambiwa wale waliokuwa tayari wamestarika, wale wanatakufa na njaa, wameambiwa wale hata nyama mfu hata nguruwe. Hiyo ni sheria nyingine tayari imeteremka, yani kanuni nyingine Allah ameiweka. Maana unataka kufa na njaa, lakini nyama ya ng'ombe hakuna. Kwa hiyo Qur'ani Allah akajuzisha ule ghaira baghi wala adi, Yani usile ukapituka mipaka wala ukavuka mpaka, yani kwamba mpaka ukashiba, yani ule kiasi cha kuzuia njaa. Hiyo hayo ni masala mengine, lakini kujifanyia dawa kwa kuwa ndio nimeambiwa ndio dawa yake, kakwambia nani? Sisi tumeelewana. Kwa Mtume anasema inna Allaha lam yaj'al shifaakum, Mwenyezi Mungu hakuifanya ponyo lenu au kupona kwenu nyinyi fima harrama alaikum, eti mkatumia katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha. Akhrajahu al-Baihaqi wa sahahahu Ibn Hibban. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Baihaqi na vile vile Ibn Hibban ameiweka hadithi hii katika daraja ya hadithi sahihi. Hadithi yetu ya mwisho katika masala haya uharamu wa kujifanyia dawa na pombe au na chochote cha haramu, wa an Wa'il al-Hadrami, imepokewa kutoka kwa Wa'il al-Hadrami akatusimulia anna Tariq ibn Suwaid radhiyallahu anhu, hakika Tariki mtoto wa Suwaidi Allah muiradhi, saala nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Tariq ibn Suwaid alimuuliza Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, anil khamri, kuhusiana na pombe, yasnauha lidawai, ambapo mtu ataitengeneza kwa ajili ya dawa. Vipi Mtume, hapa pombe nikaitengeneza ili iwe ni dawa? Faqala, Mtume akamwambia sahaba, laisat bidawai, pombe siyo dawa, walakinaha daun, isipokuwa pombe ni ugonjwa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia sahaba wake Tariq bin Suwaid, anamwambia innaha laisat bidawain, pombe siyo dawa, walakinaha daun, lakini pombe ni ugonjwa, ni maradhi ambapo ukiitia mwilini mwako umetengeneza maradhi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo pombe hatakiwi kuwa dawa. Hata Urwa alipokwenda kule katika nchi za Kufa, katika kwa Harun ar-Rashid, alipogongwa na ngamia akatakiwa ili akatwe mguu apewe kilevi kama ndio ganzi, yani alewe alafu ndo akatwe mguu. Urwa huyu ni katika mama yake mdogo, au anamuita mama Aisha, mama mdogo, manake ni mtoto wa Asma. Anamwambia, alipoambiwa Urwa, bwana, sasa unatakiwa wewe ukatwe mguu, lakini unywe pombe kidogo. Aliwaambia kwamba mimi tokea nimezaliwa, mjukuu wa Mtume huyu, tokea nimezaliwa, sawa, mdomo wangu huu haujaingia ulevi wala chochote cha kulevya. Kwa hiyo kama mtataka kunikata mguu, basi nikateni mguu bila ya kulewa. Akamwambia haiwezekani kukatwa mguu uko hivi hivi tu, haiwezekani. Akawaambia basi nakupeni dawa ya ganzi ya kunikata mguu. Ipi? Akawaambia subirini niswali, nikishakuwa tayari nimeshamaliza kuswali, nipo katika adhkari na mtaja Mungu, njooni munikate mguu wangu. Basi wakamsubiri Urwa, ameswali, amekaa tahiyatu, analeta adhkari zake, wakachukua mguu wakaukata kwa shoka ile. Haruna wala Urwa wala hakutingishika, akajisikia maumivu. Alivyoona amemaliza kazi yao, akageuka, kumbe ilikuwa bado hajamaliza, ilikuwa lazima mguu autie kwenye mafuta. Sasa wakati ametoka kwenye kumtaja Mungu akatia mguu kwenye mafuta, Urwa ndo alizimia kwa sababu ya ile hali ya maumivu, kwa sababu yeye alijua baada ya kukatwa mguu biashara imeisha, na aliwaambia nikateni mguu nikiwa katika adhkari kwenye swala, njoni mkate mguu. Na alikatwa mguu, wala hakuonekana kutingishika wala kusikia maumivu, ilikuwa yeye anamtaja Mungu. Mimi na wewe, nani anaweza kufanya hivyo? Na katika moja ibada muhimu ni hii.
Alihsanu an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ibada hii ya ihsani ni kumwabudu Mungu kana kwamba unamuona, na ikiwa humuoni basi yeye anakuona. Urwa yeye alileta ile fikira zake kwamba yuko na Mungu, na ndio maana hakusikia maumivu. Lakini wewe Mungu akikung'ata tu uko tai yako tayari usharuka tayari. Sikwambii kukatwa mguu inakuwaje, si tumeelewana? Sasa Urwa alikataa. Sasa hapa Mtume alipoulizwa na Tariq bin Suwaid anil khamri, kuhusiana na pombe, yasnauha lidawai, aitengeneze kwa ajili ya dawa. Qala, akamwambia Mtume sahaba wake, innaha, hakika hiyo pombe, laisat bidawai, siyo dawa, walakinaha dawan, lakini pombe ni ugonjwa. Akhrajahu Muslim, hadithi hii amepokea Imamu Muslim wa Abu Dauda na Abu Dauda wa ghairuhuma, na wengineo katika wapokezi wa hadithi. Kwa maana hiyo, hizi ni hadithi mbili ambazo zimekamilisha mlango wetu. Tukiangalia katika ukurasa wa 529 katika hii sehemu ya kwanza kuna maelezo katika hadithi aliyopokea Abi Dauda min tariki Ismaila bin Ayyash an Thalaba bin Muslim an Abi Imran al-Ansari an Ummi Darda, kutoka kwa Ummu Darda, an Abi Darda, kutoka kwa Abi Darda, qala, alisema Abi Darda, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, anzala daa wadawaa, Mwenyezi Mungu ameteremsha ugonjwa na ameteremsha dawa. Wajaala likulli da'in dawaa, na akaweka katika kila ugonjwa dawa yake. Fatadawau, basi jifanyeni dawa kwa ugonjwa ambao utakupateni. Wala tatadawau biharami, wala msijifanyie dawa za haramu. Kwa maana dawa za haramu si halali kwa mtu kujifanyia katika ugonjwa wake aliyokuwa nao. Nenda hospitali utapatikana dawa, lakini usisikie maneno ya watu, bana dawa fulani dawa bwana, pombe ile mnazi ile dawa. Hapana, tutakuwa tunakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.